Kilifichwa na akajua ni siri.
Usimwambie mtu.
Ndiyo alikifanya, ila gizani pasipokuwa na mtu, japo siri ni ya mtu mmoja, ila kama hutanaswa na Gossip Cop
Yale noni hino mambo ya binadamu haya. Kaka, halo, samahani lakini nitoboe.
utaongea vidole. You heard?
Kuwasiliana na mimi live bila king'amuzi ni kupitia mitandao ya kijamii. Tafuta Soudy Brown. Sudi inaandikwa kwa herufi za Soudy alafu Brown. Nitoboe. Taarifa za kunyapia nyapia kutoka kwa sinichi mzuri mzuri ndani ya visiwa vya Marashi. Taarifa za kunyapia nyapia kutoka kwa sinichi mzuri mzuri ndani ya visiwa vya Marashi Zanzibar zinadai kwamba eti lakini ndugu yetu ameachika. Badala ya mwanaume kutoa talaka, eti yeye waifu wake kampiga talaka. Kisa nini? Kisa eti ndugu yetu alivyoitwa na shemeji kule Ulaya akawapachika vibendi wazungu wawili.
Halo?
Hello Sultan King, kabla ya yote mambo vepe?
Naam. Poa.
Hebu kwanza nkumbushe, wewe umewahi kupata tuzo ngapi kwenye Zanzibar Music Award?
Nishakupata tuzo nne. Ilikuwa ni wimbo bora wa mwaka, msanii bora wa kiume, ilikuwa ni wimbo bora wa featuring wa ushirikiano, ilikuwa na tuzo ya mwaka mwingine pia, ilikuwa ni wa wimbo bora pia.
Ujue we ni msanii mkubwa sana.
Hapana, sio msanii mkubwa bado, sijafikia malengo.
Halafu mbona siku hizi kazi zako hazivuki maji?
Nilikuwa namsikilizia Mkubwa Fella na Babu Tale, wao ndio viongozi. Wameniambia kwa sasa kutokana na shughuli ambazo za kampeni tuko nazo haipaswi tena sasa hivi kutoa nyimbo.
Alafu nilisikia kwa watu kwamba ulikuwa Ulaya. Haya, umerejea lini?
Toka nimerudi sasa hivi na miezi miwili.
Hebu toboa, kule ulienda kufanya nini?
Nilienda kwenye show na nilienda kwenye familia yangu pia.
Ala, kumbe una mtoto kule.
Ndio, na mtoto.
Hebu tukumbushe, shemeji ulipiga naye pingu za maisha kabisa.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo kule umeacha mtoto mmoja, shemeji na vibendi vingapi?
Hapana, mimi nimeacha tu mtoto mmoja tu.
Mbona yasemekana umewapachika vibendi watu wawili? Wa kwanza mkeo akakusamee, wa pili ndo mambo yakamfika hapa.
Hapana, hizo tu ni skendo zinaongelewa kutokana na wameniona mimi kwanza nimerudi peke yangu, na siku zote sio kawaida yangu nikirudi huwaga narudi na mke wangu na mtoto wangu, lakini wameona tofauti, kwa hiyo wakawa wanaongelea vitu ambavyo hawana uhakika navyo.
We hujampachika kibendi nzungu rafiki wa mkeo?
Hapana, hapana, hapana.
Alafu we Sultan King kizungu chako kimenyooka.
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Maana kumweka kwenye 18 dada wa kizungu mpaka kikaeleweka na mpaka mkafanza yale mambo.
Hapana, mimi sikuendea madada ya kizungu, niliendea kufanya kazi na kutunza familia yangu, hivyo vitu vingine sivitambui kabisa.
Sasa yasemekana ndoa yako imevunjika.
Hapana, mimi siachana na mke wangu, bado tupo na hivyo vitu vinaongelewa kila leo, lakini mimi nipo na mke wangu.
Taarifa za kunyapia nyapia zinadai kwamba eti alikwambia utangulie Afrika, ulivyofika Zanzibari ndo akakwambia wewe tusijuane.
Hapana vitu hivyo. Mbona labda nikuulize na wewe pia ulipata kusikia wapi? Kwa sababu kama umesikia leo ndo mwenyewe ndo mimi kwa lazima nikuhakikishie, au labda kama kuna chingine kimetokea, labda kinaongelewa maybe kipya, me I'm not sure.
You heard?
Extra, extra large.